Kwenu Mr. U Yo Zo. Hem, sogea mbele kidogo. Yaani wewe umezawata style, maana naona sogea mbele kidogo unapima hatua sasa, unakuwa kama unataka kuuza shamba. Angalieni kijana wetu ndio huyu. Most handsome. Kijana muungwana, kijana mstaarabu, kijana mkimya, kijana mnyenyekevu, kijana mchapakazi, kijana msomi, mwanaume anayemiliki jiwe, heshima ya mwanaume pesa. Ukiangalia kichwa chake kinaonyesha hali ya hewa mashallah. Kipala kukitunza gharama. Nenda kaangalie, ukikutana na Waamerika weusi lazima anakupigia zungu. Zungu linaonyesha wewe una uhakika sasa unamiliki chochote. Mwanaume lazima unakuwa na kitu kama hiki. Hebu angalie, cheki ngozi lake. Wow. Kale kakidevu kake kamsusu kake aliko kafuga sasa. Hiyo style inaitwa kama nakudai, anza kupunguza marejesho taratibu taratibu. Huyo ndiye bwana harusi wetu wa leo aliyetuleta ukumbini. Yeye ameongozana na mwanamke hiya. Dada, unaweza kutembea? Basi piga hatua moja ufike kwa mwenzio aliposimama hapo. Unajua huyu dada amenichekesha, naye tatizo lao ni lile lile. Hatua moja tu kapiga hapo na hilo gauni lake chini kwa chini juu mpaka amefika. Samahani. Dada, unaweza ngoja nijaribu. Unajua kuna watoto wengine unakutana nao. Hivi wewe unaweza kuwa naongea kweli? Samahani. Dada, habari yako? Unaitwa nani? Eh? Jambo namba moja naomba nikwambie. Ulikumbuke, uliweke kwenye kumbukumbu. Mwanamke hakui. Mwanamke ni mtoto. Mwanamke siku zote ni mtoto. Mtoto hapigwi, mtoto hatukanwi, mtoto hasimangwi, mtoto haburuzwi, mtoto anabembelezwa. Mwanamke kudeka na mwanaume kubembeleza ni wajibu na ni haki ya mtoto. Kuja tu. Angalia mwanamke mwenyewe huyu. Mwanamke wax, mwanamke sauce, mwanamke tengi, mwanamke high shoes, mwanamke flat, mwanamke saluni. Usikae na mwanamke mpaka anageuka na kuwa nyumba ya udongo. Tuma. Tuma. Naomba nikwambie na wewe mwanangu, usije ukajisahaulisha. Mwanamume huwa hatubibi. Mwanamume ana full vocha. Nataka nikwambie mwanangu, ili mambo ya kunyookee, hata kama Yusufu muamini, onyesha unamwamini hata kama haaminiki, ili mambo yaende. Mbembeleze, mjali, msifu, pika, fua, tandika kitanda, mfanye a feel at home. Mwanangu, kitu kingine ambacho nakukumbusha usiku wa leo, usije ukakisahau. Simu ya huyu kuanzia leo mpaka akupe, usishike simu yake. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya simu. Ndio maana nakwambia, na umeolewa Iringa mwanangu. Iringa alikufa mbea na mnafiki. Iringa wanajua habari za Yusufu hata kabla hajazaliwa, wanazijua. Chonde mwanangu, usishike simu yake. Ukishika simu ya mwanamume ni sawa na kukata vitunguu machoni, utalia mama, unalia. Hawa wanaume wana makusudi. Achana na lisimu lake lisije likakupasua roho. Hata wewe mwenyewe shahidi ndoa yako jinsi inavyokutesa. Simu yake utakutana na watu wasiojulikana, wametuma message zisizojulikana na unakufa kifo kisichojulikana. Mwanangu, pambana na hali yako. Wewe hakikisha huyu kila kitu kinaenda. Hata waseme wasemeje, waambie Yusufu mimi namwamini. Baada ya Baba Mtakatifu anayefuata Yusufu, kesi imeisha. Hata Vatican lock up ipo mwanangu. Mlinde mme wako, mtunze, msaidie, muombee. Na wewe tangazo potelea mbali kikulacho, na kushukuru sana kwa kazi uliweza kuifanya kusimamia shughuli hii, na wewe tunatambua uwepo wako. Baada ya kusema hayo.